Mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba Tawi la Kasalazi wilayani Sengerema mkoani Mwanza wameazimia kushirikiana na serikali kujenga shule ya msingi katika kisiwa cha Kasalazi kilichopo Halmashauri ya Buchosa ili kuondolea wanafunzi adha ya kusafiri umbali mrefu kusaka elimu. Innocent Alois anakuja na maelezo zaidi.
Kasalazi oye!
Ni katika uzinduzi wa tawi jipya la Simba kisiwani Kasalazi mkoani Mwanza.
Simba oye!
Kabla ya kupandishwa rasmi kwa bendera ya wekundu wa Msimbazi kulifanyika harambee. Lengo kubwa ni kuchangia ujenzi wa madarasa ili kuwanusuru wanafunzi ambao hulazimika kuvuka maji asubuhi na jioni kufuata masomo nje ya kisiwa.
Sisi hapa iko changamoto ya watoto wetu kwenda kufuata elimu Kanyara ni usumbufu kweli, na ndio maana mmeleta hapa tuweze kuchangia, tuweze kukamilisha jengo letu.
Uongozi wa Simba mkoani hapa chini ya makamu mwenyekiti Shu Ashraf Mkadam haukuwa nyuma.
Kwa upande wa mkoa tutatoa shilingi ya 200,000 kwa ajili ya milango yenu.
Lakini mikakati ya kuhakikisha Simba inaibuka na ubingwa ikawekwa hadharani.
Na pindi mtapokuwa na mechi zinachezwa labda CCM Kirumba, kasikia zinachezwa labda Mara kule Bukoba, hivi hivi kwa ushirikiano mliofanya, basi mjitokeze hivi hivi.
Simba Day, sitaki mwanachama au mshabiki yoyote abaki katika mkoa wake. Kila mwana Simba aende Dar es Salaam, ahakikishe ametoa sapoti kwenye timu yake.
Katika kile kilichoonekana ni kuvunja imani kuwa upinzani wa soka ni ugomvi, shabiki huyu wa Yanga akakubali kuvishwa jezi mpya ya Simba.
Amependeza hajapendeza? Kudumisha upendo, michezo sio uadui.
Licha ya hamasa inayoonyeshwa na mashabiki wa klabu ya Simba mkoani Mwanza wenye matawi zaidi ya 25, inaweza kuwa ni robo tu ndiyo yaliyosajiliwa. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.